Naomba niache, naomba niache,
Sawa, lakini kuwa kawaida basi.
Kodi
Kuwa kawaida. No, kuwa kawaida.
Yaani Bizo kuniuliza mimi nani leo inamaanisha.
Naam, it's me Zompa again jamani, niko na dada yangu hapa pembeni. Dada yangu amenitafuta na changamoto yake ya kwao, nimeona leo ni vyema niweze kuonana naye ili niweze kujua changamoto yake ni jinsi gani ambavyo nitaweza kuitatua. So kwa sababu tuko naye hapa, ngoja tumsikilize ana changamoto gani, alafu na mimi nitajua namsaidia vipi. Dada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kiasi.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatia.
Fatha. Sasa dada Fatha, tumeongea sana kwenye simu, lakini nahitaji pia watazamaji wetu waweze kuelewa kwamba ni changamoto gani ambayo imekufanya unitafute ya mpaka leo hii tumekutana hapa. Kitu gani ambacho kinakusumbua?
Sawa, mi niko na boyfriend wangu. Leo ni siku ya tano, nampigia simu zangu apokee, ila watu wengine wakimpigia simu zake anapokea. Kwa hiyo sijui shida ni nini. Nilikuwa naomba unisaidie kumpigia, umuulize kwa nini anipigii simu au kwa nini apokee simu zangu, hivyo tu.
Yaani kwamba mshikaji ukimpigia simu kwenye simu yako yeye apokei.
Yaani simu zangu mimi hanipokelei, ila mtu mwingine akimpigia anapokea.
Ya, kwenye simu ya mtu mwingine anapokea tu fresh.
Anapokea fresh.
Ah, kuna kitu chochote ambacho labda kimeweza kutokea, labda mligombana mkakwazana sehemu yoyote ile?
Hapana, hatujagombana wala hatujakwazana.
Changamoto ya dada yangu jamani, kama mlivyosikia hapo kwamba yeye boyfriend wake akimpigia simu, leo ni siku ya ngapi?
Siku ya tano.
Siku ya tano, kwamba hapokei, lakini akipigiwa kwenye simu nyingine anapokea simu. Kwa hiyo dada yangu hapa hajui shida ni nini ambayo inafanya mshikaji asipokee simu. Kwa hiyo kwenye simu nyingine zinapokea tu fresh.
Anapokea ndio.
Nisaidie namba zake. Kwa hiyo mimi nitampigia simu mshikaji, nitajaribu kumuuliza. Ya, nitajaribu kumuuliza ili tuweze kujua kama anaweza akatusaidia chochote. Umeona, huwezi jua bwana, maana sasa mtu mmoja boys tunakuwa tuna ya kwetu pia. Kwa hiyo huwezi jua nini shida. Labda. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Bizo.
Bizo. Mwamba anaitwa Bizo. Watu mpigie Bizo tumsikie jamani. Inaita simu. Halo?
Halo.
Okay, mdada. Halo?
Halo. Eh, halo.
Amanoi. Uko poa?
Uko poa na
Samani, nilikuwa nampigia Bizo.
Naenda kuoga.
Ameenda?
Ameenda kuoga, wewe nani?
Ameenda kuoga?
Eh.
Samani, wewe ni nataka kujua wewe ni nani yake?
Mimi ni mke wake.
Wewe mtu wake?
Eh, mke wake.
Mke wake?
Eh.
Kwa maana wewe unaishi na Bizo?
Eh, sisi mke wake jamani.
Ah, basi sawa, akirudi naomba unisaidie, yani mwambie anipigie.
Haya, sawa.
Haya. Mama we, mama we, mama we. Dadangu pole sana. Pole sana, pole sana, pole sana. Mbona hili jipya tena jamani? Ah. Pole dadangu, usilie, pole. Hii ni changamoto na changamoto kama hizi sio ya kwanza wewe kutokea. Changamoto kama hizi zinatokea mara kwa mara. Unaona? Sasa yani mwanangu Faimu, sijui hili swali niliekeje yani. Wewe kwa hiyo kuona dalili zozote zile labda kama mshikaji ana mtu mwingine?
Hapana.
Ni muda gani wewe tangu ulivyokuwa na Bizo? Usilie, usilie.
Miezi 6.
Miezi 6. Ah, wewe na Bizo yani mlikutana katika mazingira gani mpaka labda mpaka hivi anasema huyu anasema ni mke wake? Wewe hujawahi kuona dalili zozote zile ambazo labda Bizo anaonyesha kwamba ana mwanamke anaishi naye?
Sikuwahi kuona.
Yeye alikwambia anaishi wapi? Kwake hujawahi kwenda?
Anakujaga tu nyumbani kwangu.
Ah, anakujaga nyumbani kwako. Huyu yani Haukuwahi kupiga simu hata siku moja bila kapokea mwanamke, bado hujawahi kuona hata message?
Sikuwahi kuona Zompa.
Ah, sasa usilie bwana, usilie. Ah. Usilie bwana. Usilie, sawa? Usilie, changamoto zinatokea kawaida. Pole sana dadangu, pole sana sana sana, nikupe pole sana jamani. Sisi boys kwani tuna nini? Yaani mtu ameishi naye miezi 6 hakuwahi kugundua kama anaishi na mtu, tena anasema mimi ni mke wake. Ah! Anapiga mshikaji huyo hapa. Anapiga. Oya, naisha atakuwa ni kashamaliza.
Halo.
Halo Bizo.
Yes, mambo.
Poa.
Halo, we nani? Nimekuta umenipigia hapa na pangeni, nimekuja bila jina. We nani?
Bizo, mimi nani?
We nani?
Yaani Bizo wewe kuniuliza mimi nani leo? Inamaanisha
Amekata. Ah, dada, usifanye hivyo bwana. Ah, usifanye hivyo please, nakuomba. No, no. Hivi ni vitu vya kawaida bwana. Dadangu, samani. Sikia. Ah, no, usilie, usilie dadangu. Pole, pole.
Naomba niache, naomba niache, naomba
Sawa, lakini kuwa kawaida basi.
Kodi naomba.
Kuwa kawaida. No, kuwa kawaida. Ah, kuwa kawaida basi. Please, nakuomba. Sasa unachanganyikiwa nini? Kuwa kawaida basi. Kuwa kawaida nakuomba. Usilie, usilie. Unalia nini sasa? Mwanangu tunafanyaje sasa mwanangu? Ishakuwa jao afu dukani hapo. Usilie bwana. Nani? Fati usilie bwana. Usilie, hivi ni vitu vya kawaida tu kutokea. Sawa? Ah, Yesu ashakuwa gumu. Usilie bwana. Sasa shida nini? Kwa nini unataka ah. Mwanangu fahimu tunafanyaje mwanangu? Maana swali ishakuwa gumu. Huwezi kunielewa tena. Ah. Fati. Fatia. Ah. Sasa hebu nisikize kwanza tuongee basi. Sikie tuongee. Sasa wewe usijali, hivi ni vitu vya kawaida vinatokea mara kwa mara. Shansoma. Sikia.
Naomba niache.
Hello, hello guys, karibuni sana Toto Kids kwa mahitaji ya nguo tofauti tofauti za watoto pamoja na viatu. Karibuni sana Toto Kids, duka liko Mikocheni Palm Village. Uweze kujipatia nguo bora kabisa kwa bei tofauti tofauti. Usilie, usina kuomba, mimi kuwa kawaida basi. Kuwa kawaida sawa. Ati usilie bwana, kuwa kawaida nakuomba. Nakuomba.
Zompa, sitaki, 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 nimesema sina lako.
Sasa subiri basi kwanza. Sasa mbona viatu vyako umeacha? Fati. Ah. Kaondoka kabisa. Sasa mbona viatu? Ah, poa. Pia ameondoka bila viatu mwanangu. Ametoka bila viatu. Sasa tunafanyaje sasa vitu vyake hivi hapa? Ah. Sasa mtu amepanic ameondoka ameacha viatu, ameacha na pochi yake. Kwa nimfuate au? Sasa sisi kumfuata kule nje hivi mwanangu, nje tutajaza watu kibao rafiki yangu. Sababu viatu hivi hapa na pochi nimeshikamia, rafiki yao watahisi kitu gani sasa? Ah. Hawatarudi mwanangu. Ah. Mungu wangu, je, hizi situation nyingine wanangu, ah, sasa hata sijui nifanyeje. Hebu sikia, kata kwanza tukamwangalie. Kata tusirekodi kwa sababu watu watashangaa nje huko. Kata tukamwangalie.